Naam. Una jambo gani kwa Teacher Wanjiku?
Kusema kweli kila kitu kina mwanzo. Ndio sasa hizi ukoka unaalika maua, ndio sijui kama nimepata Kiswahili kile hapo, ndio unanipigia makofi walai. Sasa ndio kidogo ameanza kwanza, mkoka umeanza kualika maua kiao, hiyo ni kamusi hiyo, hakuna Mkamba amesema hiyo hii mwaka kutoka tu fundamento.
Mkoko umeanza kualika maua.
Sasa ndio kazi ameanza ise, apewe nafasi atajimudu. Hata sisi tulianza ise mahali, lazima kila mtu aanze mahali. Hata wewe huko ile shule ya chekechea ulikuwa Okay, naam.
Naam. Naam, kuna madai kumalizia, madai ya kwamba wengi wanaondoka katika Churchill kwa sababu ya malipo duni. Hebu leo tuambie wazi wa Kenya waweze kujua ni malipo duni, ni tetesi ama kuna shida gani katika Churchill?
Sasa ujinga ni kujifanya umeandikwa unataka kuanza kulipwa pesa kama CEO hapa. Hiyo sasa ni jambo la upumbavu, jambo kama hilo. Sasa hawa kwanza hiyo kipindi ikisainiwa, it was signed mimi. Okay? Alafu tumekuja tumewapatia nafasi watu 70 ambao wako chini ya himaya.
Naam.
Sasa kila mtu, hata mimi nalipwa hizo hela kidogo. Sasa imegawanywa mpaka zikawa hata zinkwisha eti. Sasa ukija useme sasa wewe ulipwi, basi hamna haja, usije wewe ndio utafute kazi ya washi, utafute kazi ya engineer au daktari. Maana huko ndio walipo, au pilot. Hata mimi nataka kuwa pilot. Ni hesabu kidogo linichanganya, lakini hata mimi nataka kuwa pilot. Hakuna mtu hataki hela nyingi. Na yule ana madai kama ama anze kipindi chake, ise vipindi stesheni ziko, QTV ndio hii, QFM zipo, ulipo hizo milioni basi uache kucomplain. Maana ile ni shule, that's academy, na zile pesa utapata pale baada ya kujulikana endorsement ni zako aise. Na sitaki hela zako hata dakika moja. Na mimi natenda mema naenda zangu aise.
Naam, naam. Kwa kumalizia, ushawahi kataliwa na mwanamke maishani mwako?
Naam. Mimi nimekataliwa kila siku, lakini wacha nirudie, kwa hiyo niko na mke mmoja.